Jina langu naitwa Frenki Mwasandui Mponzi, diwani wa kata hii ya Majengo. Nilikuwa na mkutano na wazazi wa shule ya sekondari Majengo mjini kwa ajili ya kuhamasisha chakula mashuleni. Mara ya kwanza tulisema wazazi wachangie fedha. Sasa tumeona zoezi hili wazazi wengi hawachangii fedha. Safari hii ndio tumebadilisha mfumo kwamba badala ya fedha taslim basi wachangie chakula. Kwa hiyo tunaamini kwa kuwa tulikuwa tunadai fedha na fedha ilikuwa inakuwa kubwa kwa mwezi, kwa chakula inakuwa imewarahisishia hawa wazazi na wamelipokea vizuri sana, na ninaamini linakwenda kutekelezeka kwa sababu nao wamelifurahia, tofauti na walivyokuwa tunataka fedha siku za nyuma. Na tumetegea kipindi hiki kwa sababu tunajua ni kipindi cha mavuno, kwa maana ya kwamba wazazi wanaweza wakaleta mazao kama mahindi, maharage badala ya kuleta fedha. Lakini changamoto kubwa inayojitokeza kwa wazazi ni upatikanaji wa maji mashuleni. Upatikanaji wa maji mashuleni ni janga la halmashauri nzima ya mji wa Tunduma, na tumelijadili hilo kwamba kwenye taasisi kama mashule, taasisi zote za serikali zipatiwe maji, hata hayo machache yanayopatikana, hata akipatikana kwa wiki mara mbili, lakini huduma ya maji ifike paka mashuleni. Si maji peke yake, tumesema taasisi zote kama mashule yafikishiwe na umeme vile vile mashuleni. Kwa hiyo halmashauri iko kwenye mchakato wa kuhakikisha maji yanafikishwa mashuleni na umeme unafikishwa mashuleni, tukiamini changamoto hii itapungua kama sio kuisha zaidi kwa siku za mbeleni.
Maji yameathiri zoezi hili la chakula mashuleni kutokana ni chanzo kikubwa cha ukosefu wa kutokuwa na maji katika mji wetu wa Tunduma.
Mtoto anapokula lazima anywe maji. Utamuathiri kwa sababu hapati maji, lakini anavyoona maji anakula. Kwanza utamsaidia mwanafunzi kabla hajaanza kula atanao, au kabla anavyoenda chooni, ametoka chooni natakiwa anawe. Lakini sasa anavyokosa maji hamna, hata magonjwa kuomboa ni rahisi.